Nimekwambia tulikuwa na viti sita katika usalama, tumenyang'anywa, tumebakisha moja. Hata sisi ni binadamu, lazima tutetee watu wetu, and I have no apologies to make to anybody that I must fight for my people because I am one of them.
So let me ask you,
You know, I am one of them. Na sisi tulipiga kura kwa hii serikali with certain expectations. We expect tujengewe barabara, tunatakiwa tuwekewe maji, tuwekewe stima, watoto wetu waandikwe kazi. Tukiona hii haifanyiki, nikiongea naambiwa mimi ni mkabila. Mbona wengine wanatetea watu wao hawaambiwi hawa ni wakabila? The only time people are told to be tribalist ni watu ya Mt. Kenya wakiongea. Wengine wakiongea it is regional integration. You know? Hawa nimeona akina Raila wamekuja kwa serikali, amekuja na watu yake. Why are they not accusing him of tribalism? Yet, everybody takes care of his corner. Na mimi sio lazima nikuwe rais wa Kenya ati because I want to be president I cannot talk for my people. Afadhali ikae.
Yeah.
Lazima mimi nisimame na watu wa mlima kwa sababu No, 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 I'll stand for Kenyans and the people of Mlima are also Kenyans, lakini wanahangaishwa na William Ruto, so mimi natakiwa ninyamaze?
Na ukikuwa president wa Kenya bado uta
Mimi nakwambia tulikuwa na viti sita wakati ya Uhuru Kenyatta kwa kitengo ya usalama, tumepoteza tano, tumebakisha moja. Am I supposed to be happy? You know? Mimi nakuuliza, operation imefanywa Baringo, imefanywa Pokot, imefanywa Samburu, iko amani. Igembe hakuna operation, Wameru wangu wanakufa, natakiwa ninyamaze? I should be happy? No, I cannot be happy. I must speak for them. Juzi walitaka kufukuza Martha Koome, mimi natakiwa ninyamaze? Na nikaona mtu ya NCIC akiniandikia barua ati nachochea watu kwa sababu ya kusema Martha Koome asihangaishwe. Mimi nauliza huyu Kobia ni mtu yetu ya Meru, mbona hii viti tano tumenyang'anywa? Why are you not speaking for us? We are being profiled as a community. Why are you allowing William Ruto to profile the people of Mt. Kenya and calling us tribalists for asking for our rights? I have a responsibility as a leader from this region to also speak for them. And I have been vilified for it. Nilifukuzwa kazi kwa sababu ya kutetea watu wetu, so be it. And I was ready. Mimi si muoga. Mimi Bwana Martin niko hapa hapa ni kwangu. Mimi sijakufa, mimi nakula. Mimi nilifukuzwa ati mimi ni mkabila kwa sababu nasema watu ya Mt. Kenya wanaumizwa. Wanafukuzwa huko Marikiti Market, wanafukuzwa huko kwa mto. Hawa watu wabunge wangu yote walinunuliwa na William Ruto. Ningekosa kuwatetea, wangetetewa na nani? I must talk for them. Otherwise watamalizwa. And I'm asking my people, please, my people, let us unite as one people. Otherwise, if we don't, tutakuwa kwa shida.
Najiuliza
Huyu jamaa ametumulika, anataka kutuhangaisha.